Ukisema kiwango cha ukichaa au kiwango cha uchizi ambacho mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wamefikia, ni hicho cha kwanza kumzungumzia Mwigulu Nchemba. Katika mpira wa miguu sio haramu kiongozi yoyote katika taasisi au katika eneo binafsi kuwa shabiki wa mpira. Mfano, Wallace Karia, rais wa TFF, ni shabiki na ni mwanachama wa Coastal Union. Wallace Karia, rais wa TFF, ndo rais wa mpira wa miguu Tanzania, ndio rais mwenye dhamana ya vilabu 30 na mpira wote wa miguu ndani ya nchi yetu. Ni shabiki na ni mwanachama wa Coastal Union. Sijui unanisikia? Hiyo moja. Mbili, Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa nchi ya Tanzania, ni mpenzi wa Namungo Sports Club, ni mpenzi wa Simba Sports Club. Cha tatu, Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Tanzania, ni shabiki wa Young Africans. Sijui unanielewa nachokizungumzia? Sio haramu kiongozi yoyote katika taasisi au eneo lolote kuwa shabiki wa mpira. Sijui umenielewa? Na huko kwetu Ulaya wanafanya hadharani, mpaka wachambuzi wanatangaza kabisa vilabu vyao, wachambuzi wa soka na wanatangaza vilabu vyao. Mashabiki wa Simba wamefikia kwenye hatua la uchizi au uenda wazimu, kwa sababu kama wanaogopa kusema ukweli yale ambayo wanayoyapitia, waache kuwachafua viongozi. Wale wana dhamana ya nchi, wale wana mapenzi. Yaani kesho sasa itakuja kufikia hatua tutawapangia hatua wasioe. Itakufikia hatua sa Mguu Mchemba, we usioe. We Mguu Mchemba, we usiende kwenye harusi. We Mguu Mchemba, we usiende disco. Kwa sababu ni nini? Ni kiongozi. Sio haramu Miguu Mchemba kuwa shabiki wa Yanga. Mbona Jakaya Mrisho Kikwete ni shabiki wa Yanga? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Jakaya Mrisho Kikwete shabiki wa Yanga. Hayati marehemu John Joseph Pombe Magufuli kipenzi cha Simba. Sijui unanielewa? Mbona hawa viongozi wetu hawajafanya baya lolote? Wale ni binadamu. Eneo la uongozi ni dhamana, ile ni dhamana wamepewa. Kwa hiyo wao wanavipenda vilabu kwa mapenzi yao na wanabaki na dhamana ya kazi zao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo yeye Mguu Mchemba akiwa ni shabiki wa Yanga sio haramu. Mbona wao wana Kassim Majaliwa Simba? Aya, Mguu Mchemba shabiki wa Yanga anaingia kwenye TPLB, bodi ya ligi. Yeye anahusika na kupanga marefa, yeye anahusika na kupanga mechi, yeye anahusika na adhabu za TFF, anahusika na tunzo. Aya, kafanya nini yeye kuwa shabiki wa Yanga? Yaani wakianza kumgusa Miguu Mchemba wanaenda kuharibu mpira wa Tanzania. Kwa sababu gani? Ikiwa kila mwenye mapenzi na mwenye dhamana akae nje ya dhamana yake, basi Wallace Karia atoke pale. Kwa sababu Wallace Karia alisema wazi, mimi ni kipenzi wa Coastal Union na ni mwanachama wa Coastal Union. Alisema wazi tena kwenye mkutano wa Yanga, hadhara ya wazi alisema Wallace Karia, na ni rais wa mpira wa miguu yule. Mbona watu, mbona ipo wazi Musa rais wa CAF, mbona ni kipenzi wa Mamelodi Sundowns, mbona akamwachia mwanae Mamelodi? Sasa wanataka Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mbona yeye ni rais wa Yanga, lakini ndo mwenyekiti wa Al Ahly, mwenyekiti wa Mamelodi, mwenyekiti wa Zamalek, mbona yeye ni rais wa Yanga? Narudi tena kusema Miguu Mchemba wamuache. Ukiwa kiongozi mwenye dhamana, sio haramu kuwa shabiki wa mpira, wala iharamishwi. Yale ni mapenzi, sijui unanielewa? Yale ni mapenzi tu, wana haki ya kupenda, wale ni binadamu, sijui unanielewa? Wale ni binadamu. Kwa hiyo eti kwa sababu ni shabiki wa Yanga ndo anaisaidia Yanga, sio haramu.
Akitoa hela bwana, ongezeni mchezaji bora, sio haramu. Sijui unanielewa. Kama angekuwa Mchemba yupo kwenye uongozi wa TPLB, bodi ya ligi, sawa. Angekuwa ni makamu wa TFF wa rais, sawa. Angekuwa labda ni refari, sawa. Maskini ya Mungu anahangaika na masuala yake ya fedha, nyie mnahangaika na masuala yenu ya mpira, mnaanza kuhangaika naye. Na sio hilo, tumepata habari nyingine. Wanapita mitaani wanalalamika JCM mfadhili wa Yanga, sio huyo, sio mwekezaji, mfadhili wa Yanga ajiuzuru. Kwamba JCM ajiuzuru, asipojiuzuru wao watahama ligi. Hivi Simba wanafikiria kweli hawa? Hawa wanaongea wanayawaza hawa? Basi JCM akijiuzuru na Mo Dewji ajiuzuru. Si hatuna shida. Wao si hawataki mpira wetu uende mbele. Wanataka tuwe maskini kila siku. Watu wakija wakiwekeza wanaleta fitna zao. Haya basi JCM ajiuzuru na Mo ajiuzuru. Mbona wao wana Mo Dewji pale? Simba nipo hivi. Tafuteni sababu ya Simba kuto kupiga maendeleo. Nisikilize, mi mashabiki wa Simba nawaelewa ujue. Mi naelewa maumivu yao. Mi ni shabiki, nishalia sana, nishaumia sana, nishagombana sana, nishaliwa sana. Naelewa wanaumia. Simba wanachokihitaji, sawa tufungwe, lakini na sisi tushinde. Sawa tufungwe, performance iwe nzuri. Sawa tufungwe, tusajili vizuri. Na waelewa. Sasa wanachotakiwa kufanya Simba, wale wote ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu wa wanachama, mashabiki wote wa Simba wanaingia kwenye mkutano mkuu wa wanachama, wale ndo wakienda ndani ya mkutano mkuu wawaulize viongozi wao. Yaani wao Simba wadili na viongozi wao, tunafeli wapi? Wakianza kudili na Kayoko, wakadili na Mguu Mchemba, wakadili na JCM, bado hawajengi. Shida ya Simba wana porojo nyingi kuliko uhalisia. Mimi niliwahi kusema wakati wanasajili, hauwezi kumwacha mchezaji kama Chama ukamleta Jean Charles Ahoua. Sijui unanielewa? Jean Charles Ahoua ametoka Ivory Coast, Stella Abidjan, sawa. Timu kubwa ya Ivory Coast ni ASEC Mimosas, umenielewa? Wao walimsajili Jean Charles Ahoua kutoka Stella Abidjan kwa kipimo cha kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast. Sijui unanielewa? Bila kujua ya kwamba mtu kuwa MVP ni performance, wakati mwingine inakuwa imepanda na kufanya nini na kushuka. Mfano, tuna Stephane Aziz Ki ni MVP wa ligi hii, lakini kwenye mechi ya dabi ndo mchezaji aliongoza kupoteza mipira mingi. Aziz Ki, yani mpaka Gamondi ameamua kumtoa nje ile mechi. Sijui unanielewa? Lakini alikuwa MVP. Alikuwa pia top scorer kama nitakuwa sijakosea. Sijui unanielewa? Lile ni kosa alifanya. Huwezi kumuuza Chama ukamleta Jean Charles Ahoua, alafu uje ukompiti na timu ambayo imemwacha MVP ndani ya ligi, imemziwia Aziz Ki, imemziwia na imemleta na Chama pale pale kwake. Nenda pale Azam. Azam namba 10 anacheza Faisal Salum. Sijui unanielewa. Hiyo namba 10 anaweza kaingia Idi Selemani Nado. Sijui unanielewa. Azam winga wana Jibril Sila, winga wana Ever Meza, sawa. Mbele wana Bruno Blanco, sawa. Sasa wewe Simba unasajilije? Unataka ubingwa wa ligi, unasajili vipi? Makosa ya Simba alipoanza ni kwenye usajili. Sijui unanielewa. Unamleta Karabosha Mo aje amtoe nani? Amtoe Shoma, amtoe kidani Zimbwe Junior. Mpaka leo anasugua benchi. Yaani unaleta mchezaji wa kimataifa lakini mchezaji mzao akamweka benchi mpaka leo. Alafu wewe unatoka shabiki, unadili na JCM, unadili na Kayoko, unadili, una akili? Simba anakosea kwenye usajili kwa sababu ndani ya Simba kuna uongo mwingi. Viongozi wa Simba wanachokitangaza na wanachokitoa vitu viwili tofauti. Tumenunua mchezaji wa milioni 80, quality inakaikuja milioni 2. Hii ndio shida inayoumiza Simba. Yaani hiyo hela inayotajwa Ikienda kwa wachezaji kweli, amini usiamini, Simba wanarudi kwenye ubora wao. Sijui umenielewa. Mfano, Simba wanatoka hapa Leonel Ateba, wakati huo wana Steve Desse Mukwala. Leonel Ateba anapotoka, rekodi yake ana goli moja msimu mzima.